Taswira ya sura yake. Nikukaribishe katika simulizi fupi iitwayo Taswira ya Sura Yake. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Sajoni Yohana ambaye anapatikana katika WhatsApp nambari 0764 93 40 87. Nami msimuliaji wako ni Dora Jackson. Lakini simulizi hii imeletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Na hii ni Taswira ya Sura Yake. Kama wahenga walivyosema, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mtoto akililia wembe mwache umkate. Machozi ya mamba hayaongezi kiwango cha maji ya ziwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa kijana Popu. Je, ilikuwaje? Ama kweli taswira ni kumbukumbu idumuyo milele. Ilikuwa mwaka 2015 kijana Popu alipomaliza elimu yake ya kidato cha sita mkoani Morogoro, wilayani Mahenge. Aliamua kwenda kijijini kwao Rubeho, ambapo ndiko wazazi wake na familia yake ilikuwa ikiishi. Popu alipofika kijijini alikuta mazingira tofauti, kwani vijana wenzake wote walikuwa wameshaoa na kuanza maisha yao. Popu alitamani sana kuwa kama wao, kwani kwa miaka miwili akiwa masomoni aliishi maisha ambayo yalikuwa ya kufungwa sana na sheria. Baada ya mwezi mmoja, Popu alialikwa kuhudhuria kongamano la kijana mwenzake katika kijiji jirani. Popu akiwa kama kijana msomi, watu wa kijiji kile walimheshimu sana na kumwogopa kwa kuhisi kuwa watashindwa kuzungumza naye. Uzuri wa Popu, hakupenda kujitenga na vijana wenzake mara kwa mara. Aliwaasa na kueleza kuwa maisha sio elimu tu, bali ni kujitambua na kujituma katika kile unachokiamini. Vijana wenzake baadhi waliamini maneno yake, lakini baadhi walijisemea hayo ni maneno ya ufariji tu. Mida ya jioni, Popu alipokuwa akiendelea kusherehekea katika kongamano lile, alibahatika kumuona binti mrembo, mzuri na mwenye kuvutia. Sio kuvutia tu, bali hata umbo lake lilikuwa lenye kuvutia na lenye ujazo katika pande zote nne za binti yule. Popu alivutiwa zaidi na kiuno cha binti yule, yaani kwa Kiswahili cha kileo tunaita fatansia au chura. Binti yule hakuishia hapo kwa sifa, bali alikuwa na shingo ndefu mithili ya twiga. Ama kweli binti yule alivutia, hata madj waliokuwa wakisimamia kongamano lile. Popu kwa kawaida alikuwa na tabia ya kutoa udenda aonapo binti mzuri mithili ya fisi akimbiliaye mfupa. Majira ya saa 1 jioni, Popu aliamua kupiga moyo konde ili atupe karata yake kwa binti yule mrembo. Popu alijisogeza mpaka karibu na yule binti kisha akamsalimia. Mambo binti? Poa, za kwako? Freshi tu. Unaitwa nani? Zainabu, ukipenda niite Zai. Baada ya utambulisho huo, mazungumzo yaliendelea mpaka pale walipokubaliana kubadilishana namba za simu. Baada ya miezi mitatu, Popu aliomba akutane na Zai pembeni mwa ufukwe wa bwawa la Malimbika wilayani Gairo mkoani Morogoro. Siku hiyo ilikuwa ya kipekee sana, kwani kila mmoja alitamani kukutana na mwenzake ili kusikia sababu ya kukutana kwao. Majira ya saa 9 mchana, kila mmoja alikuwa karibu na mwenzake. Hapo ndipo mazungumzo yakaanza. Aliyekuwa wa kwanza kuvunja ukimya na kuanzisha uwanja wa mapambano ya hoja alikuwa ni Popu. Popu alieleza kusudi la kukutana na Zai ni kumtaka awe mke wake wa maisha. Swala lile japo lilikuwa ni gumu, lakini kwa Zai halikuwa gumu hata kidogo. Kwani Popu aliposema nakupenda, Zai aliitikia kwa kusema nakupenda pia. Hapo Popu alijikuta akiwa mwepesi na kuhisi kuwa hakuwa katika ulimwengu wa kawaida. Moja kwa moja Popu alimkumbatia Zai na kuongea naye kwa miemko iliyojaa mahaba. Nakupenda Zai, na daima nitakulinda na kukutunza. Zai akajibu kwa upole, nakupenda sana, usinitende. Baada ya miezi miwili, Popu alibahatika kuchaguliwa na serikali kwa ajili ya kujiunga chuo kikuu cha Mzumbe, Morogoro. Popu alifurahi sana, kwani alihisi kutakuwa na ukaribu, huenda mchumba wake angekuwa anakuja kumtembelea chuoni hapo.
Siku ambayo ilikuwa ni safari ya Zai, alimsindikiza Popu mpaka stendi, na basi lilipoanza safari, Zai akamwambia Popu, fikiri kabla ya kutenda. Maneno yale yalipenya vizuri masikioni mwa Popu, lakini hakujua maana yake. Popu alipofika chuoni alitoa simu yake na kumueleza Zai kuwa amefika salama. Zai akamjibu na kumwambia, mshukuru Mungu wako. Kwa siku mbili mbeleni masomo yalianza chuoni, huku Popu akisumbuliwa na taswira pamoja na sura tofauti za warembo chuoni kwao, lakini aliukumbuka msemo wa Zai kuwa fikiri kabla ya kutenda. Msemo ule ulikuwa ni kinga tosha katika msimamo wa Popu. Kwa mwaka wa kwanza wote Popu alikuwa akiwasiliana na Zai na kufurahi hapa na pale, lakini ulipofika mwaka wa pili mabadiliko yalianza kuonekana, kwani mara nyingi simu ya Zai ilikuwa bize. Kitendo kile kilimuumiza sana Popu. Mara kwa mara alijaribu kuwashirikisha na rafiki zake, lakini waliishia kumshauri kuwa wanawake wa vijijini ni viruka njia tu, tafuta msomi mwenzako. Maneno yale yalimuumiza sana Popu, lakini alipiga moyo konde. Mwishoni mwa muhula wa kwanza mwaka wa pili, Zai alimpigia simu Popu na kumwambia kuwa wasomi huoana kwa wasomi na wakijini huoana na wakijijini, hivyo amepata mchumba wa kumuoa yeye. Yeye atafute mwanamke mwingine. Alipomaliza kusema hivyo akakata simu. Popu alipojaribu kumpigia hakupatikana tena. Maneno yale yalijirudia akilini kwa Popu, lakini hakuweza kupata msaada, na alipojaribu kuwashirikisha washikaji zake walimcheka na kumueleza kuwa Zai hakuwa mama yake, kusema kuwa hawezi kupata mwingine. Maneno yale yalikuwa ni msumali wa pili katika moyo wa Popu. Hapo aliamua kuchukua maamuzi. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Popu aliamua kujiingiza katika ulevi na uvutaji bangi. Wanawake wa kila umri, umbo na sura kwa Popu walifika. Bumu alilokuwa akilipata lilitumia kuhonga na kunywa pombe. Baada ya miezi mitatu, Popu alianza kubadilika rangi na kuanza na kutokwa majipu mwili mzima. Marafiki zake walimshangaa huku wakimhudumia. Mabinti wote walipungua waliokuwa wakija kumuona na mwishowe wakakata kabisa. Popu alizidi kukonda na kuishiwa nguvu kabisa. Usiku wa manane Popu alikuwa akipiga kelele kwa kuiona taswira ya Zai usingizini. Mara zingine alikuwa akifurukuta na kujitupatupa kila alipoiona taswira ya Zai na kuukumbuka msemo wake wa mwisho, kuwafikiri kabla ya kutenda. Popu alilia sana na kujutia maamuzi yake. Wanachuo wenzake baada ya mwezi mmoja walikuja kumchukua na kumpeleka hospitalini, na majibu yalitolewa na kuwa Popu ameathirika, ana HIV na ana kansa ya mifupa pamoja na magonjwa ya zinaa. Popu na marafiki zake walilia sana, lakini majibu yalibaki pale pale. Wazazi wake walipopata habari zile walilia sana, lakini hawakuweza kubadilisha matokeo. Mpaka leo hii ni miaka 3 sasa tangu Popu kuwa kitandani akisubiri rehema za Mwenyezi Mungu. Huo ndio mwisho wa simulizi hii fupi itwayo Taswira ya Sura Yake. Funzo: fikiri kabla ya kutenda. Kwa maoni au ushauri, usiache kutoa komenti yako hapo chini. Kama huja subscribe, karibu katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Vile vile unaweza ukawrite na kuacha komenti zako pale, tutazikuta. Asante sana, karibu sana Simulizi Mix Entertainment, upate story nzuri zaidi, tuguse hisia zako.